Bana safi kwa mikono miwili nakukaribisha kwa mara nyingine tena wewe mtazamaji wa BTV katika ile ungo ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi na kwa muda mrefu. Takriban kama wiki hivi imepita, matangazo tumeyasikia sehemu tofauti tofauti, tumeyaona sehemu tofauti tofauti kupitia media za hapa jijini Mwanza. Au sio? Mimi naitwa Luciano Martino ambaye nakuleta kutoka moja kwa moja Gold Crest, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwanadada ambaye utamwona kwa baadaye baadaye, ambapo issue kubwa ambayo imetuleta hapa siku ya leo, kikubwa watu wanapenda kucheka, tumekuja kufurahi, pia tumekuja kula chakula cha usiku pamoja na mwanakaka from another mother Nairobi nchini Kenya. Huyu anaitwa Eric Omondi ambaye tutakuwa naye na tumemkaribisha kwa mikono miwili, ambaye unafahamu ni jinsi gani anaweza kukufanya ukawa happy anytime, au sio? So tuko naye siku ya leo na ndo siku yenyewe ambayo nakuletea moja kwa moja kutoka Gold Crest Mwanza, Tanzania. Vitu kama hivyo. Hii ni BTV ambaye pia imehusika katika udhamini wa shughuli hii. Takribani wiki umesikia matangazo yetu kupitia TV yetu na kupitia vituo mbalimbali vya redio pamoja na TV vile yani. So The Mingo ndo waandaji wakubwa wa hii issue wakishirikiana na watu mbalimbali. Mambo vipi?
Poa.
Umechelewa wapi?
Si unajua tena mambo kupendeza.
Tumepishana kidogo.
Tumepishana kidogo.
Bana safi. Kama ndo kwanza unajoin na sisi, tumekutaarifu hapo mwanzo ni kwamba tuko Nyerere Hall, nje kidogo ya ukumbi ambao upo ndani ya Gold Crest.
Nyerere Hall hapa Gold Crest. Yeah.
Vitu kama hivyo, sio? So The Mingo ndio ametusababisha watu wote tukutane hapa siku ya leo. Hii ni dina ambayo tunashiriki pamoja na Eric Omondi ambaye anatoka nchini Kenya. You know that baby.
Yeah, afu hujakaa vizuri. Mbona
Niko vizuri, niko vizuri bana. Unajua mambo ya red carpet haya.
unatakiwa upendeze siku ya leo. Alafu naona kama vile uliniiga.
Kidogo. Bana safi. So unaweza pia ukatutumia maoni yako tofauti tofauti kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Barmedas.
Yeah.
Unaweza kubonyeza barmedas.com ukaelewa kila kitu ambacho kinaendelea.
.com. Yeah.
Vile vile unaweza kucheck online moja kwa moja.
Yeah, www.barmedas.tv.
Vile vile unaweza ukatucheki kupitia kingamuzi cha Star Time pale namba 100.
Yeah. Channel namba 115. Na bila kusahau Continental utakuwa una check kupitia channel namba 55.
Yes, vile vile. Yes.
Utatuona mle ndani. Na kama umechelewa kuona vipindi vyetu, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Barmedas HD, unaweza ukaona vipindi vyetu vya nyuma vyote. Ukaenjoy.
Sawa. Sisi tuko vizuri hapa na tutakuonyesha kila tukio ambalo litakuwa linaendelea kutoka katika viwanja hivi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo hujaniambia kwanza, wewe utahojiwa dada ama utahojiwa kaka?
Mimi nafikiri wote wote tushiriki hichi kitu, au sio?
Mimi nataka kuhojiwa kaka afu wewe uhojiwa dada.
Itakuwa vizuri. Sasa tupo kwenye red carpet ambayo imeandaliwa vizuri kama unavyoona, imepambwa vizuri.
Yeah, The Mingo ndio wameandaa show hii usiku wa leo.
Yes.
Tutakula, tutasherehekea tukiwa pamoja na Eric Omondi, atakuwa anatuchekesha kidogo, huku tunapata dina, huku tunapata mawaini.
Yes.
Yeah.
Unafahamu jamaa ndio wametusababisha kuwepo hapa, wanaitwa The Mingo.
Mingo.com.
Naona wapo na wadhamini kibao wakiwemo barmedas.tv. So keep watching BTV right now mpaka pale baadaye tutapokuonyesha kila kitu kitakachokuwa kinaendelea sambamba na red carpet.
Yeah.
Mimi naitwa Luciano Martino, DVJ Ludi B.
Usitoke hapo ulipo. Mimi naitwa Sheila ama Black Nana.
Usitoke, usitoke, ndo zetu. Bana safi, tayari tushaanza interview zetu kutoka hapa Nyerere Hall, Gold Crest, kwa mashabiki wote ambao wamefika kwa ajili ya kutumia dina usiku wa leo kwa pamoja na Eric Omondi ambaye ni mchekeshaji kutoka nchini Kenya. Hi.
Hi, I'm good.
How are you?
How are you?
Yeah, you look so good.
Again, Barmedas, thank you so much. Thanks a lot.
Okay. Welcome.
Thank you, asante sana.
Okay. Kumbe una kijana Kiswahili?
Kidogo, of course. Nimezaliwa hapa Mwanza.
Au sio?
So yeah. Ndio.
Okay, umependeza.
Asante sana.
Uko vizuri.
Niko vizuri.
Umejipangaje na hii show ya usiku wa leo?
Okay, nimepata taarifa jana only kwamba the biggest comedian Eric Omondi, he is going to come, and our company have Precision Air Services.
Na okay. Yes. Yes.
They have sponsored this show, so of course we had to come To this show.
Yes.
I was not very sure, but I've heard a lot about Eric Omondi, that he's a very good comedian, and so I thought that, okay, let me go. This is a chance to see him and to visit his show. So I really hope that I enjoy his show.
Yeah, okay, nice. I forgot. What's your name?
My name is Rosh Proshkina. I'm the branch manager for Mwanza Station, Precision.
Okay, very good. And welcome.
Thank you. Asante sana.
Okay, asante. Okay, hao ni moja kati ya watu ambao tutakuwa nao siku ya leo, moja kati ya wageni ambao tuta enjoy nao pamoja kutoka hapa viwanja vya Nyerere Hall Gold Crest. Nice and enjoy. Bana safi. Now bado tunaendelea na ile ungo ambayo ipo kwa ajili yako kujua watu wamevaa nini, wamependezaje na nini kilichowaleta hasa na vitu vingine vingine tu vizuri kutoka kwao. Mambo?
Poa, vipi?
Ume look good good baby.
Wow, thank you.
Yes.
Wow.
Karibu sana Gold Crest.
Asante.
Yes, hii ndio red carpet yetu today. Naona umependeza. Aliyekupendezesha nani?
Violet Kivo.
Nani?
Violet Kivo.
Wapi huyu?
Ah, ni msichana mmoja hivi anatokea Mwanza.
Amekupendezesha hatari.
Thank you.
Bwana, umejipangaje na hii show ya leo?
Yani nimejipanga kufurahi. I want to enjoy, enjoy, enjoy sana.
Yes.
Yeah.
Mara yako ya ngapi kuhudhuria show kama hii?
Mara tatu.
Mara ya tatu.
Yeah.
Ya kwanza wapi?
Ilikuwa Dar es Salaam.
Ya pili?
Mwanza.
Ya tatu?
Mwanza. Ya tatu Arusha.
Wacha, umetisha.
Yeah.
So leo unaenda kufunga ya tatu.
Yeah.
Okay. Unategemea nini kutoka kwenye hii show?
Nifurahi, just enjoying.
Eti, eh?
Yeah.
Uko na wenzako au peke yako?
Niko na wenzangu, my fellow staffs from Precision Air.
Okay, from Precision, eh?
Yeah.
Nice.
Wow, Asante.
And karibu, eh? Ume look good baby.
Thank you.
Okay. Safi.
Mambo vipi?
Safi mzee.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Juma, unatokea wapi pande za Mwanza?
Nakaa Kiseke.
Kiseke. Ah, Kiseke ni mbali mpaka kufika hapa. Na kweli ulikuwa umeamua kuona hii show?
Kweli nikawa nimeamua.
Siku ya leo umependezeshwa na nani? Naona umependeza.
Na mwenyewe tu.
Mwenyewe?
Pita pita tu basi.
Ah, basi unajua yani unajua kujipangilia kwa sababu umependeza sana.
Asante.
Ah, sijaona umekuja na baby mama, umemwacha wapi?
Ah, yupo.
Hayupo?
Angekuwepo ungekuja naye.
Maana siku ya leo siku ya dina, alafu nashangaa unakuja peke yako. Nikajua labda umemwacha nyumbani kalala.
Hapana, lazima angekuwepo angeniela kwa sababu hayupo.
Ah, una enjoy vipi kuona Eric Omondi unakula naye dina pamoja siku ya leo?
Haya, inakuwa safi sababu kwa show zake ndo mara ya kwanza. Mara nyingi kwenye mtandao tu ndamuona basi.
Ah, ndo mara ya kwanza kwa umeamua leo kuja kumuona live.
Kwa sababu nishaisia kumuona kwenye mitandao basi.
Basi umetisha sana na karibu sana na enjoy show.
Asante.
Haya, poa. Kama kawaida, yani unaweza ukaja hapa kwenye red carpet nikakuhoji mimi ama ukahojiwa na Lud B. Mimi nahoji vijana wa kaka, lakini Lud B anahoji warembo, anahoji wa dada fulani hivi masista du. Kwa hiyo tutakuwa pamoja mpaka mida fulani hivi, na usitoke kuangalia hapo show, tutakuwa wote pamoja.
Hii hapo ilikuwa ni kama surprise kwenu.
Eric Omondi.
Sijui anatokea huku, sijui atokea huku kule.
All right, how are you? Ashikilia DJ. How are you? Somebody tell your neighbor, neighbor. Somebody slap your neighbor. Somebody kick your neighbor. Somebody put your hand in your neighbor's pocket. Hivyo ndio venye wa Nigeria huhubiri wale. Hivyo ndio wanatoa sadaka. Put your hand in your neighbor's pocket. Remove whatever is in there. Mko aje lakini mko salama? Wacha nisimame hapa juu, juu hapo chini nimekonda sionekani. Niache. How are you ni? Mko aje lakini? Naona best yangu hapa wale. Kumbe uko Mwanza, tulisoma na huyu jamaa Kisumu, Kenya. It's very good to see you in Tanzania. Wapi makofi yake tafadhali? Anaitwa Johnny. Johnny, he was very good in mathematics by the way. He was very good in mathematics and sciences, lakini alikuwa na shida na Kiingereza. Kuna wakati mwalimu alikuwa anafundisha zile basic English kama zile za Omondi is going. The question tag is, if you say Omondi is going, the question tag is, ule jamaa alinua mkono akasema let him go. Bro, it's good to see you, man. It's lovely to be in Tanzania once again. Wapi makofi yangu tafadhali? Na nafurahia sana. Wapi makofi ya DJ by the way? DJ wetu ako internship. Wapi makofi yake tafadhali? Thank you very much. By the way, DJ, uko juu tu, uko juu kama bei ya unga. Sasa kuwa tayari kufanya kazi na mimi, sivyo? Nashukuru sana. By the way, jana majuzi, juzi nilikuwa kwa wedding, nilikuwa nakaa tu hivi exactly wedding ya sister yangu yeah, ameoleka na Mjerumani. Sasa walifanya wedding kule Ujerumani, alafu kisha wakakuja kufanya harusi ya Kiafrika. Mimi ndio mcheshi katika familia, so nilijua automatically I will be the master of, si ndio? I'm the comedian in the family. So I knew it goes without saying. When nilifika kwa harusi nikaenda nikachukua microphone hata bila kuuliza mtu because it's automatic, I'm the comedian. Shock on me. Nilichukua microphone hivi immediately babu wangu, my grandfather, he's 97 years old, alikuja asema, "Wacha ujinga kijana mdogo." Akaninyang'anya microphone. "Huwezi ongea mali wazee wako, kaa chini. Mimi ndio MC." Sasa grandfather yangu he's never ever held a microphone. He's 97 years old. He's never used a microphone in his life. Na ameinsist yeye ndio MC. Na huwezi mwambia. Grandfather yangu hata anainsistingi kuongea English, najui English. Anza kwa juzi aliambia mamangu, "That is possible. Haiwezekani." So akachukua microphone. It was tragic. We could not hear what he was saying because he's never the MC was here. Wapi makofi ya MC tafadhali? The MC is a radio presenter. You know how you use a microphone? There's a way you professionally hold the microphone, yeah? Lazima ndio watu wasikie vizuri. Sasa babu wangu, my grandfather, alikuwa na shida, hajaitumia microphone. Sasa anakuja anaongea na microphone hivi. Wale watu ambao mnajua mnakuja hapa na wengine ambao na wengine kwanza. It was tragic, yeah? It was tragic, but aliinsist akasema lazima iende akuwe MC, yeah? But then kuna hiyo ngoma umenichezea hapo, ngoma inaweza sana hiyo ya Diamond. But then let me tell you, you know Tanzanians, you don't know how big Diamond is or Alikiba because you are Tanzanians. Those people, they are representing Africa, not just Tanzania. Wapi makofi ya Diamond tafadhali? And until you come out of Tanzania, then you will appreciate how big Diamond is. Yeah? Do you know, let me tell you, this is how big that Diamond is. Diamond is so big. Akona mtoto anaitwa nani? Tiffany. Mshasikia Tiffany? Tiffany alizaliwa hivi. Vile siku ile alizaliwa hivi, akajoin Instagram akasema, "Hi guys, I just joined Instagram." Mule ati the same day alijoin akaandika hapo, "Hi guys, just nimezaliwa tu sasa hivi nimejoin. Please follow me." People huandika. Do you know Diamond I look up to Diamond because he works very hard. He's a businessman, very important. He's a business, not just an artist.
It's not just enough to be a comedian. You need to be a businessman. Yeah, he has made a lot of money. If you want to know how much money Diamond has made, najua hata ukienda kule sijui inaitwa Tandale, nishaenda huko. Yaani kila mtu ni celebrity kwa ile nyumba. Zari ni celebrity, ako na pesa. Diamond ako na pesa. Tiffany ako na pesa. Tiffany is the brand ambassador for a baby shop and a brand ambassador for a bank. Yaani hata Mtanzania akienda, unaona watu wa Afrika tunapenda kuombana, kusaidiana. Hata Mtanzania akienda kwa Diamond akigonga, akienda kuomba Diamond pesa, anagonga anasema, habari gani? Nilikuwa nauliza Diamond yupo? Alafu askari amwambia Diamond hayupo. Ha, Nazari, Azari hayupo. Haya, niitie Tiffany. Because even Tiffany can help you. It's that serious. Yeah, anaweza kukusaidia. Anaweza kusaidia. But ni notice kitu moja by the I've noticed something about Africans, there is that we need to study how to do things. There are few things we need to change. Najua tumetoka mbali na tunaenda mbali, yeah? But kuna zile vitu we need to change as Africans because last month nilikuwa Dallas na Diamond, yeah? Alafu show yetu ilikuwa ni Saturday. So tulifika pale mapema kama Tuesday. Sasa promoter best yangu akanipeleka kuona show ya kijana anaitwa Drake. Mshasikia Drake? Drake, yeah? Ilikuwa Wednesday. Nikaenda tu kuona kwa stadium hivi. So nilikuwa na study tofauti, kuna tofauti gani kati ya wasanii wa Afrika na wasanii wa Amerika? Kwa nini wasanii wa Amerika wana pesa, wako kule juu, sisi tunajaribu kuwafikia? What is their secret? Then nikaona kitu moja. Kitu wasanii wa Amerika, they have understood that it's important to give back to your audience. Every time your audience is receiving the capital, you also give them back. Drake alifika kwa stage, alafu wanakuwa wanatembea hivi hapo. So what's up Dallas? What's up Dallas? Alikuwa na chain. That's why nimebeba hii chain. Alikuwa na chain, alituambia hiyo chain ilikuwa $30,000. That is like three, I don't know, I think 3 million Kenyan shillings. I don't know how much that is in Tanzanian shillings. So aliingia, uko nayo ngoma ya nani? Ngoma ya Drake. Finya mahali imeandikwa play. Hii ya Drake, hiyo ni ya Drake. Hiyo ni ya Drake.
Started.
Hiyo ndio hiyo. So aliingia. DJ shikilia, akaitwa pale, ladies and gentlemen, shikilia. Put your hands together, show some love all the way from California. Show some love for Drake. Cheza DJ. Akaingia pale. Akaingia pale. Akasema, yeah, what's up Dallas?
Started.
Akasalamia watu pale. Akaanza ku bottom now we here.
Started from the bottom, now we here.
Akaanza ku started from the bottom now we here.
Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here.
Started from the bottom now we here.
Started from the bottom, now the whole team here, nigga.
Started from the bottom. Aka perform pale. Sasa shikilia DJ. Akiendelea kuperform, watu wakaanza kuja hapa mbele nini, wanamshika shika, wanampiga picha, akafanya kitu sijaona mtu alifeel vizuri. DJ kucheza. Unajua kitu alifanya? Akiimba imba pale hivi, anaimba DJ finya mahali imeandikwa play. So anaimba pale, watu wamekuja hapa wanamscream, wanamuappreciate.
Started from the bottom, now we here.
Akatoa ile chain.
Started from the bottom, now my whole team fucking here.
Chain ya $30,000 akatupia watu.
Started from the bottom, now we here.
Ha!
Started from the bottom, now the whole team here, nigga. Started from
Leta. DJ shikilia kidogo. Wacha aibu wewe mwanadada. Hii ni joke, ni comedy. Mbona umesimama haraka ukadaka aibu wewe? Ah, aibu sana. Una tuote. Ah, wewe Mkenya nini? It's just a joke, yeah? It's not that serious, please. Ai ai. Amekimbilia sana. One day ningechukua sekundi 3 singeipata. It's just a joke. So Drake alitupa 30,000 USD, 30,000 alitupa huwa akatupa. Nikasema what? Sasa shida ya Waafrika is that hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Juu mtu kama, wacha nitumie rafiki yangu Diamond. Uko na ngoma Diamond? Ah, weka ngoma Diamond. Ladies and gentlemen, put your hands together all the way from Tanzania, Dar es Salaam. Yeah, Mama Award winner, Diamond Platnumz.
Your body they shake.
Ati Diamond, Diamond. In fact atatupa, hata Waafrika pia utupa, lakini hautupa hivi. Cheza hiyo ngoma. Sawa, cheza tu. Anatoa hata yeye. Hey, unataka hivyo, unataka hivyo, unataka hivyo. Anasema, ah, anatupa. Shikilia DJ. Anatupa lakini nyuma. Na kitupa nyuma unaona Babu Tale anapita hapo. Amepita nayo. Ah, shida sana Waafrika. Shida sana. Shida sana. Isindo shida sana Afrika bali hiyo ni shida kubwa tuko nayo kwa Afrika, lakini mimi sawa sawa. Haya, wapi makofi yake kijana tafadhali. Thank you bro. Asante sana. We. Sawa, yani bro. Nimedhani ni kitu serious basi. Hebu kama ako wapi kijana wetu? Ako wapi kijana ameletea hii announcement? Kuja ni unajua hawa ni wale watu saa zile umeenda kanisa, mhubiri anahubiri, ya roho imeshuka, kuna fire, mtu ako karibu kuokoka, yani watu wako kwa spirit, pastor, yani message imeingia. Hao ndio wale watu wanaletanga pastor announcement saa hiyo. Niko katikati ya joke. I'm doing a joke. Analetea announcement ya mtu kutoa gari. Bale rafiki yangu anaitwa Esindu, ni mwanamuziki. Bro, nikwambia umenifanyia nini? Yaani kitu weka ngoja. I want to show you what you've done to me. Wewe sio comedian, wewe ni baadaye ni mwanamuziki wa Injili. Wapi makofi yake tafadhali? Atatuimbia. Juu wewe umeokoka, nataka jifanye hii ni church. Ushaelewa? Hii ni church. Sasa una preach, nataka upreach na fire. I want to show you what you've done to me as a comedian. Katikati ya joke ameri, hii ni kanisa, sawa? So jifanye una preach, nitakuonyesha umefanya nini.
Hii ni kanisa. Mimi ni pastor. Okay. Church. Turn to your neighbor. Turn to your neighbor. Tell them, church, hallelujah. Turn to your neighbor and tell them, make it or make it. Church, I say, turn to your neighbor. Tell them, make it or make it. Hallelujah, church. I say, turn to your neighbor. Tell them that, make it or make it. Hallelujah, church.
Poleni sana kwa kukatiza mhubiri. Yangu haitakuwa ndefu, ni fupi. Na kwa ufupi tu, pole sana mhubiri. Tutaendelea. Asante kwa hiyo huduma. Napenda kusema wakina mama tupatane baada ya misa tafadhali. That's what you've done to me by the way. Wapi makofi yake tafadhali? Bro, kwa juu. Bwana kuja nikushow bro. Kuna you know, I told you about, nilikuwa naambia juu ya guka, my grandfather. Vile ajui kutumia mic, yeah? Anatumia mic hivi hivi, ataongea hivi. Sasa the only time my grandfather puts the mic here is the wrong time. The time he's supposed to put it here, ameweka huku. Sasa ile anafaa itoe. Mtu akikuletea announcement, what you've just done, when umeniletea announcement hivyo, ya? Ukiniletea announcement, the first thing you do, where's the MC? So unajua professional MCing. If someone brings you an announcement, announcements are private affairs. The first thing you're supposed to do is to put away the microphone and listen to what he's saying, because sijui ni nini. Hiyo ndio time grandfather yangu alikuwa anasahau kutoa microphone, ya? So jifanya uniletea announcement. Wale watu ambao wametoka city ndio wanakula keki, watoto hapana. No, no, no. Hapana. Wamama watakula baadaye. Hapana. Anasahau tunamsikia. Anasahau. Huyo ni mtoto wa mjomba wangu. Nilikuwa naambia yeye guest of honor amefika. Tumekusikia. Sisi kuja hapa leo nakupatia job, wewe ulikuja kuniharibia joke yangu. The other thing about my tukifanya hiyo wedding ni my uncles, my grandfather took over. Of course angeweza kuendelea juu sasa hatusikii, so my mom had to talk to him and tell him, "Daddy, wacha Eric IMC juu hatusikii unasema nini, please, kwa heshima."
So I took the microphone, but immediately I took the microphone, ushago kule village, kule ndani kijijini hakuna, there are no rules, hakuna MC mmoja. Mtu akileta announcement baadaye, sio kama hapa Mwanza ama Dar es Salaam ama huko ndani, kila mtu ni MC. So jifanye una MC. Hivi ndio venye mjomba wangu alikuwa anakuja anafanya announcement. Hii ni harusi.
Okay. Sasa kwa wale wametoka Dar es Salaam na mmekuja hapa Mwanza,
Tuheshimiane. Tuheshimiane sana. Watoto wa nyumbani hawakuli keki. Watoto wa mjini ndio wanakula. Watoto wa nyumbani mtoe mmoja akule keki, atapigia wengine story. Endelea.
Alafu kwa heshima tunaomba kina mama mkae kwa ule upande mwingine.
Tuheshimiane tafadhali. Hizi hema ni za wageni kutoka Nairobi. Na hizi choo za ecosystem, hizi portable toilet ni za wageni. Watu wa kijiji tafadhali, tusitumie choo za wageni. There are bushes there. Kuna kichaka pale, ukiona kichaka inatingika kuna mtu ndani. Toka hapa sasa, usirudi hapa tena. Wapi makofi yake baadaye? That is called the Sindu by the and he's a gospel artist. Atakuwa anatupatia, atuburudisha kidogo, atuburudisha kidogo by the naona by the you know in every show kuna kuanga na levels, yeah. Hii ni VVIP. Very very important. Kila show. Alafu pale nyuma ni VIP. Very important persons. Alafu hapo nyuma ni IP. Important. Alafu kule ni P. P ni aje bwana? So P ni people. Sema people. Ni aje people? Wale mimi napenda sana Tanzania, hata yani napenda sana feeling kama nyumbani. Hata nimekuja kuomba mtusaidie tafadhali. Kuna vitu mingi mnaweza kutusaidia nazo kama Wakenya ili tuendelee pamoja kama wa East Africa. Kuna vitu mingi Tanzania mko nazo ambazo hatuna. Na kama ningeomba kitu kimoja, naomba mtusaidie na Magufuli. Wiki moja tu. Tutawarudishia. Tutawarudi wiki moja tu tutawarudishia. Yaani Magufuli na hajai kuja Kenya. Haja siku ile Magufuli atafika Kenya. Unajua Kenya sisi watu sio kama Tanzania. Huku ni kazi, hapa kazi tu, ushaelewa. Pale Kenya, yaani siku ile Magufuli atakuja Kenya, ataanza kazi from the airport. Unajua hajai kuja, mimi nangoja sana. Juu zile vitu atashuka tu kwa ndege hivi. Ha, naanze kazi. Bwana, mbona hizi ndege chafu bwana? Osha hizi ndege bwana. Osha hizi ndege bwana. Wewe wacha kutumia maji kuosha ndege bwana. Haribu maji wewe. Panguza na upepo. Wewe kwanza. Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali? Magufuli, I respect him because he's a legend. He's changing what leadership means. You know, there's a difference between leaders and politicians, yeah? Magufuli is not a politician. Magufuli is a leader. Kuna tofauti ya wanasiasa na kiongozi. Kuna tofauti. Kama Obama. Obama is not a politician. Yeah? Obama is like Magufuli is a leader. The way Obama walks, the way Obama talks, the way Obama smiles, the way he dresses. Unajua, he's a leader. Hata wakiongea. Yeah? Ushaona venye Obama nini? Obama kwanza kuna venye Obama, what I like about Obama is Obama anafanya una feel ni kama mnajuana. Ni kama he's an orator. He knows how to deal with the audience. He makes the audience feel like we are one. Ushaona Obama akikuja kwa stage, DJ hebu nicheze ngoma yote hapo. Obama kuja hivi ana make una feel ni kama mlisoma naye. Yeah? Ladies and gentlemen, put your hands together. Unaweza cheza ngoma ya Diamond. Put your hands together for the President of the United States, Barack Hussein Obama. Ni kama namjua yani. Kweli aje bana, ushaelewa? Eh? Na my favorite politician is my uncle. It's called Raila Odinga. Raila Odinga ni uncle wangu, bali hiyo ni ukweli. Na hii joke isitoke hapa. Put your hands together for the former Prime Minister of Kenya, Raila Amolo Odinga. Wewe shikilia hiyo joke ibaki hapa ya. Itakuwa kwa shida. But when Obama speaks, one thing I respect about my uncle Raila. Right now in Kenya, there's a lot of the government is trying to curb anything negative that would bring us back to, take us back to what happened in Kenya, post-election violence. So the government has decided to deal with politicians, with the high guys, yeah? Yeah? So even like two weeks ago, 3 weeks ago, very highly respected politicians were arrested and taken into cells, police cells, for four nights. 4 nights. So the government is serious about hate speech, yeah? So I was wondering, how come, and everyone has been arrested, even my president has gone to Hague. Every Kenyan politician has been somehow has had a case or something apart from Raila Odinga. And I was wondering, what is his secret? Then I realized the other day, Raila's secret is very simple. And if you are Kenyan, you know this. And if you know Raila, I discovered too late. Raila is very, he knows that what puts politicians into problem is their mouth. Kitu wanasema. That's what puts politicians, akisema kitu inamweka kwa shida na sheria. So Raila akona
Masista kina mama, hata uende wapi, kumjua Yesu ndo ubabi. Hata nipige tizi, gym nishone sana, hata nifanye nini yoyo, kumjua Yesu ndo ubabi, yeye, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, nasema kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, nasema kumjua Yesu ndo ubabi. Hata niwe daktari, hata nisome sana niwe na mali, hata niende wapi, kumjua Yesu ndo ubabi. Hata uwe rubani, uwe lawyer, injinia, daktari, wenye kusoma sana, kumjua Yesu ndo ubabi. Na pasta alisema, weka mikono yako kwa hewa, tazama mbinguni, kweli Mungu anaweza yote, yeye. Kimbia na Kayole, watu wote Nairobi, dereva na makonkodi. Haya, mikono bariki pole pole, twende kila mtu. Twende. Kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi. Nasema kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, ndo ubabi, yeye. Mara ya mwisho, twende twende kila mtu. Kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi. Nasema kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi, kumjua Yesu ndo ubabi. Nasema kumjua Yesu ndo ubabi, yeah. Asante sana Mwanza, asante sana. Mungu awabariki sana.
Wapi makofi ya Sidu, kumjua Yesu ndio ubabi ya. Wapi makofi yake tafadhali? Bro, uko juu, uko juu, uko juu, uko juu. Wapi makofi ya DJ bale? Hiyo ni DJ K-Flix. K-Flynn. K? K-Flynn. Ha? K? K? Sikusikii. Bale njoo njoo mwanangu. Kuna msichana hapa ni tumekuwa naye unajua organization, apart from comedy kuna zile vitu nafanya, I also give back to the society. So ile kuna zile vitu nafanya, you know the things that nitakumbukwa na nini, sio vichekesho tu. So you have to give back to the society. So I started an organization inaitwa SPU, inamaanisha Skinny People United. Kwa wale watu wako na 30 kilograms and below. Manake kwa mara mingi serikali wametusahau. Kwa wale watu wanene kidogo, tukienda kazini, huyu akienda kazini na DJ akienda kazini, DJ atafika mbele yake, manake juu ya upepo, sivyo? So our slogan is Anaconda, sivyo? Yeah, so if you are here and you are below 30 kilograms, please, tuko na desk pale, jiandikishe. Asante sana. Huyu DJ anaitwa nani?
K-Flip.
K-Flip. Shukran. Tafadhali waiter apewe kitu anakunywa, alafu hakikisha alipe. Tafadhali.
But wapi makofi ya waiters wetu wazee, waiters wa Goldcrest wako juu sana, wako juu sana. Nakwambia waiters wa Kenya, kwanza mahali penye natoka wako na shida sana. Waiter anakuja, waiters wa Kenya ndugu yangu wanajua kuwa professional waiter ni kukuwa na kalamu na pepa. They think that makes them professional. Akiona kalamu na pepa na karatasi anakuja hapa anauliza, habari gani dada? Utakunywa soda gani? Fanta. Hamna shida. Dada, utakunywa soda gani? Pepsi. Hamna shida. Utakunywa gani? Pepsi pia. Hakuna shida. Utakunywa gani? Utakunywa vodka. Hakuna shida. Utakunywa gani? Hennessy. Hakuna shida. Utakunywa gani? Coke. Hakuna shida. Haya, poleni, tuko na Pepsi peke yake. Unajua vizuri uko na Pepsi peke yake. Mbona waenda wazunguka ukichukua ndio uonekane wewe ni professional? So wapi makofi yao tafadhali? Na wapi makofi ya Pepsi by the way for supporting us. Makofi ya Red and White na Precision. Wapi makofi ya Precision ndio wametuleta huku. Tunashukuru sana by the way. Asante sana, asante sana. By the way, hiyo ndio shida tuko nayo Kenya. Na hata ile place natoka kwa Wajaluo, Wajaluo wako na shida sana. Wajaluo unajua wanapenda, we like to talk big but we act small. Yeah, we talk very big but we act small. Juzi nimeenda mahali inaitwa Carnival. Nimepeleka uncle yangu out. Alafu akaingia pale. And he talks big but he acts small. Akaita waiter, waiter! Just a minute. Come ASAP. Do you have muko na Jameson? Yeah, tuko na Jameson. Muko na Amarula? Yeah, tuko na Amarula. Muko na Hennessy? Yeah, tuko na Hennessy. Muko na red wine ile kubwa? Yeah, tuko na red wine. Haya, nimekaa pale, niletea mimi maji. We talk big but we act. We talk big but we act small. But be very careful, especially VVIP. Be very careful what you drink, yeah? I see mnakunywa vitu expensive, yeah? I don't know which other. I see ile pale kuna beer, pale kuna Pepsi, Pepsi wako sawa, pale kuna wine. You know, you can tell whether mtu amekunywa kitu expensive ama kitu cheap. You can tell mheshimiwa whether mtu amekunywa kitu expensive ama kitu cheap after event ikiisha. Venye mtu anastagger, yeah? You can tell huyu amekunywa kitu cheap ama expensive. Watu wanakunywa vitu expensive kama Hennessy, they stagger expensive. Yeah? They stagger with swagger. They stagger with mtu amekunywa kitu expensive kama Hennessy, kuna venye anastagger expensively. Tukiamka hapo tunaona anastagger hivyo na. Hata vitu wanasema like, oh my gosh. It's taken a toll on me. Kuna swag, yeah? Alafu anaingia chup chup kwa gari yake anaenda. Mtu amekunywa kitu cheap, anastagger very cheap. Alafu kwanza watu kunywa vitu cheap, they suspect everyone. Kwanza pia una suspect kila mtu ukikuja hapo ana nimewakosea. So be careful what you are drinking, okay? Be very careful. Be very careful what you are drinking. But I appreciate what my coffee Goldcrest by the way. I know this gentleman, and one of the things that I know about him is that he's a gentleman. Yeah, he's a gentleman. Now I met him today, and I know I met him for like 5 minutes, and I could tell he's a gentleman. What makofi yake tafadhali? He's a gentleman. Can I prove that he's a gentleman? Can I prove? Can I prove that he's a gentleman? Unaweza kuwa na 50,000. Unaweza kuwa na 50,000 mahali tunashikana. Make sure every time he talks, hausikii anasema nini. Hiyo ndio secret ya Raila. Hata usikie tu, atakuja tu hapa aseme
Sisi ni kama wewe sasa. Na sisi tukasema kama tunakuja na kuna haja serikali, na kuna haja serikali zote ama namna gani?
unasikia tu one word. The only thing is,
Ama namna gani? Na tukasema kama opposition ya kwamba moja bwana hakuna.
unasikia tu majina tu.
Na hakuna haja moja kwa Uhuru Kenyatta.
So He's a very, very smart guy. He's a very, very smart guy, yeah. But also what I discovered, yeah, wewe ni mjaluo wa kwetu tu. Anapiga nini? But there's something I want to ask here that I've never asked before. And I need you guys to tell me the truth now that I'm very far from home. I can take it like a man. Msiogope kuniambia ukweli tafadhali, yeah. So promise you tell me the truth, yeah? I wasn't afraid to ask this question, but I will ask it.
Utaniambia ukweli?
Yeah? Do I look like Obama? Huh? Huh? What? Oh, forget about the hair. Ukitoa juu nikitembea Kisumu utasema ni yeye. Sifanani na yeye. Kabisa kabisa kabisa. Hata kidogo. Ah. Wait, but you see, this guy is a gospel artist, yeah? And nimekuja naye juu anaimba wimbo za it's strictly Swahili. Uko na ingine? Sawa, njoo hapo, njoo hapo. Sasa nimemuita na nitaisoma. Niko na announcement hapa, very important. I'll do it, yeah? I'll do it. But it's kuja. Wait, now that you are a gospel artist, when you were growing up, we used to watch Arusha Mjini Choir. Unakumbuka Arusha Mjini Choir? Arusha, when you were very young, they used to be, you know, nowadays, nini technology imetupeleka juu, tuko na gospel artists akina Rose Muhando, tuko na Christina Shusho, tuko na siku hizi tu nipe macho nione macho ni siku hizi kuna kitambo ilikuwa ni choir. I miss those days, choir. I remember nikiwa young, wewe uko umezaliwa, ilikuwa 1987 hapo. Ha? Nilikuwa nishazaliwa, so nilikuwa natizama runinga, ha? Nilikuwa naona Arusha Mjini Choir. Kwanza hizo choir nilikuwa sio kama siku zenyu utatuimbia, unataka mic tutashare hii, yeah? So hizo choir zilikuwa zinakuja. Sasa leo assume leo ni 1987. Haya basi, waheshimiwa wale ambao wanaenda kututumbuiza kwa sasa ni Arusha Mjini Choir ambao tunawajua mashuhuri wamekuwa wakitutumbuiza kwa miaka kadha wa kadhaa. Karibu Arusha Mjini Choir. Alafu introduction was longer than the song. Wimbo ni 3 minutes, introduction is 20 minutes. Hiyo sio wimbo, hiyo ni introduction. To the left, in I see left, in the right, to the right, to the left, to the right. Hii kwaya ilianzishwa mnamo 1974 Agosti tarehe 8. Ilikuwa na wanawake wakatoka. Hiyo ni introduction. Alafu hizo siku zilikuwa dramatized, zilikuwa na drama. Umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Sindu by the way. Sindu, we, nataka kukaa pale chini dakika 3. Hii ndio opportunity yako, ndio tunaongea juu ya gospel music. Wapi makofi ya Sindu? Utupatie ngoma moja tu, alafu nirudi niendelee nikunywe maji. Nataka tuminvite hapa kama star, ya? Kama superstar, ya? Ladies and gentlemen, put your hands together, show some love, make some noise for the one and only Isindu. Yeah.
Yeah. Na, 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 na. Majumba ya kifahari, geti kubwa mbwa kali, nyama simu kali, eti naomba niendeshe Range hata nifike wapi, kula mambo, eti
I told you. I know. Unaweza pesa ingine? Ndio nyinyi mnacheka na ni pesa nimeingiza kwa mfuko. Wapi makofi yake tafadhali? Asante sana. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Bali nikiwa Amerika, nimeenda Amerika mara kadhaa, na nimestudy America. Kuna vitu inafaa to change, na that's why I really respect and appreciate the Tanzanian president Pombe Magufuli. Na mheshimu sana. Juu nimeenda kule nje nimeona, I know what he's trying to do. Yeah? It's just that as Africans we can't relate to that. But I know exactly what he's trying to do. He's trying to bring change, like Americani, did you know, this is a fact, that in America, the government is literally responsible for every single citizen. Serikali iko na jukumu la kuchunga kila citizen ni raia directly, si ati kusema tu. In fact, let me tell you, wacha nikuexplain. In America, serikali haiwezi kubali ucommit suicide. Did you know that? Haiwezi kubali ati ujiue. Tuseme in America ukienda mahali, umeenda mahali kama hapa, tuseme hii ni ghorofa, alafu unataka kujiua. Jua America wanapenda kujiua, na unakuja hapo unasema I'm gonna kill myself, I'm gonna kill myself, I'm gonna kill myself. The moment umesimama kwa ghorofa sijui huko 50th floor, mtu mmoja tu huko Dallas, mtu mmoja hata nani, hakuna mtu anajua ni nani, anataka kujiua. Everyone and everything in the government swings to action. Kuna FBI, kuna CIA, kuna SWAT, kuna mahelikopta, kuna maambulance, washaweka mattress pale chini huwa. Hata akiruka atakuwa kwa hawezi, serikali haiwezi kubali ukufe. Akupale, I'm gonna kill myself. So kuna mahelikopta pale zinamuongelesha, kuna zingine zinakuja mpaka hapa mbele yake, kuna sijui, alafu kuna mtu ashafika hapa nyuma yake anambembeleza, anasema, anamwambia, sir, you don't want to do this. Think about your wife. Think about your daughter. But kitu sipendi wa America ni kile kitu nafanya wafikirie hata sio vitu muhimu. Mpaka umwambie kitu kama think about your dog. Lakini huwezi kubali. Sasa huwa atakuja muongelesha, mbembeleze. Look at me, sir, look at me. You don't want to do this. We can help you, whatever it is. The government, we will help you. Look at all these people. They love you. Alafu kidogo anamshika, ha! Amemsaidia. Alafu anapelekwa kwa daktari, kwa psychiatrist, anaongeleshwa, anasaidiwa. Ana Kenya. Kenya, Nairobi. Jaribu kucommit suicide, tutakusaidia kwa haraka sana. Maanake ukikuja hapo sema ati mimi najiua, kwanza kila mtu mpaka serikali itakusaidia. Kwanza unapata kule mtu anapita tu chini. Huyu nani bana? Anafanya? Anataka kujiua. Anangoja nini? Anangoja nini wewe? Mawe. Wewe ruka. Ruka wewe. Hata polisi akipita polisi ule sasa unaenda na kusaidia. Apita, kuna nini hapa? Kwa nini watu wako hapa mingi? Oh, nini inafanyika huko? Wewe unafanya nini hapo? Anataka kujua? Wewe, sikia. Hapo ni second floor. Enda 10th floor. Hapo utakufa, enda huko juu. Ukiruka hapo usipokufa nitakuua wewe.
We will help you. Tutakusaidia. So me, I know what Magufuli is doing. So mwachane tu na yeye. I know exactly what he's doing. He's trying to help us and just bring change and vitu kama hizo. So inafaa tum appreciate sana, yeah? And by the way, and the other thing that makes me proud of Tanzania and Tanzania is your music. Yeah, you guys have taken the Swahili culture to the world.
Oh, hapo kwa Minister of Finance is a thief.
Yeah, that is your world.
Sasa shida iko wapi?
Ulisema ni mwizi. Yupi? Wa fedha.
Oh, nilikuwa nasema minister wa Morocco.
Hauwezi mshika. They are very loud. But that's why napenda wanasiasa wa Tanzania. Wanasiasa wa Tanzania hata akikukasirikia, hata akikutukana, bado anakutukana kwa huwezi jua anakutukana. Atakuja hapa aseme, ndugu zanguni, dada zanguni, sisi ni kitu kimoja. Sisi ni watu moja. Hakuna haja ni tukane ndugu yangu ama ndugu yangu anitukane. Sisi ni kaka. Hakuna haja niseme ndugu yangu hapa mheshimiwa ni mtu hajasoma. Hakuna haja niseme ni mtu hana ubongo. Unajua mtukana na mtu. Hakuna haja niseme ni mtu ovyo ovyo. Mbona niseme hivyo ilhali tunajua ni ukweli? So anaifanya kwa utaratibu, yeah? And that's the difference, but that's the difference, yeah? But Kenya we become what is holding us together as Kenya is that so many things have happened for us, yeah, and to us that are very historical. Kwanza alianza na Obama, nimewambia, ikafuata na Lupita. We've had so many historical moments and very wonderful moments, yeah. In fact, by the way, I want to do something here today. Nataka mnisaidie, yeah? In Kenya, my president has started something, yeah? The Olympics is next month, and His Excellency Uhuru Kenyatta ameanzisha campaign, alianzisha last year ya kufanya Wakenya wakuwe proud to be Kenyan, patriotism, yeah? So the president has been rewarding people who are patriotic, yeah? Sana sana ukipata watu wamekimbia, au ni wakimbizi ama wakimbiaji? Huh? Our athletes, when they go out there, every time the rugby team walienda wakashinda world championship. When they came back, each one of them was given a car and a house. True story. Juu waliweka bendera ya Kenya juu. Mkenya yeyote akienda kule nje ashinde mbio ama ashinde javelin kama alishinda world, anapewa gari, anapewa nyumba. So it's really been appreciating people who lift the Kenyan flag high. And so me, I'm on a world tour. So nimekuwa in 11 countries. This is my 12th. Yeah? Yeah, na kesho naenda Arusha, niende Dar es Salaam next week, alafu niende London. So I'm on a world tour and I'm lifting my country's flag. So I want you guys to help with something, because the president is a good friend of mine. Nataka hiyo nyumba na hiyo gari. So mtanisaidia tu, nyinyi ni watu mko na utu. Msije mkaogopa. Bro, nishike tafadhali. Utarekodi ya? Hii ni Uhuru Kenyatta. Nataka aone. Sio na wasiwasi.
Yeah. Narudi nyumbani. Been around the world, seen a lot of things, a lot of things. I'll see you. I'm writing this letter to my daughter. I wanted to tell her.
Shikilia, so mtanisaidia. Hii clip napelekea president, ya? Sawa. So nitawaambia kitu cha kufanya. But then, you know why? I saw by the way, before to find what I want you guys to help me do, Kenya, you need to understand, Kenyan athletes, saizi tukiongea katika hili jumba right now, Kenya in the world is number. Did you know that? In the last World Championships last year, we beat everyone. In the World Championships, we beat America, we beat Britain, we beat Jamaica, we beat China, we beat Australia, we beat Tanzania, we beat everyone. Yeah, Kenya was number one. It was historic. It has never happened. But mimi niliona kitu, I need to tell my president this by the way. I saw something. Wa Kenya, kwanza wale wanakimbia. Every time ukisikia bunduki, pa! Once they go on your mark, set, nikisikia bunduki pa, niko sawa. Juu najua tutashinda. Tukianza kukimbia najua niko sawa, tutashinda. Shida yangu na Wakenya ni kabla ya mbio na baada ya mbio. During mbio niko sawa, juu tutashinda. Juu niliona during the World Championship ile mbio ilifanya tukashinda. Anaitwa Kemboi. So ilikuwa finals. So ilikuwa Jamaica, China, South Africa, Kenya na Britain na walikuwa kama saba. So wakiingia the final kabisa, ile ina determine nani atashinda. Juu tulikuwa tumetie na Britain, tuko na 14 gold medals. So Britain wangeshinda hii ama sisi tungeshinda hii, na tulishinda, that's why we are number one. So if the whole world was watching, yeah? So wakaingia wote, walikuwa kama tisa. So the stadium wanapiga kelele, wakaingia moja kwa moja pale, Jamaica, Britain, America, South Africa, China, Australia, Jamaica, wakaingia pale wakasimama. So mbio iko karibu kuanza, labda wakaanza kuintroduciwa one by one. Ladies and gentlemen, this is a historic race because anything can happen. Remember, this is the World Championships in Beijing. This is the last race, and any moment from now, we'll be finding out who is going to take the gold medal. Just a quick introduction, ladies and gentlemen. On lane, wakaanza kuintroduciwa. On lane number one is Johnson Johnson from the United States of America. Venye aliintroduciwa huyu Mwamerika, immediately alisema Johnson Johnson. Akajichocha, ushaelewa? Very important. That is Johnson Johnson from the United States of America. On lane number two, ladies and gentlemen, all the way from Jamaica is none other than, needs no introduction, Usain Bolt. Akajichocha. That's Usain Bolt, current world record holder, 100 meters. On lane number three, ladies and gentlemen, all the way from South Africa is none other than, that is from South Africa, that is, ladies and gentlemen, on lane number four, all the way from China is Chung Hong Han Heo. Kila mtu anajichocha. Ikafika lane number six, where we have the superstar. The superstar. Ladies on lane number seven, we have none other than, wakaanza kusema zile vitu umeshinda. This guy has won every championship from the age of 16. He won his first gold medal. He's won 36 gold medals. He's gone ahead to break 3 world records. He's the current world record holder. He's won every single race. Akapewa vitu mingi together. Show some love for the one and only Ezekiel Kemboi. Can you imagine? Yani, nikasema we need to work on our PR. Now that we are the world champions, ndio? We need, and the other thing we need to do, what Tanzania has done with Kiswahili, mumeuza Kiswahili kule nje, kila mtu anajua Kiswahili. Kenyans, we need to start selling our culture. Juu after Kemboi, after afanye hivi, nafanya hivi, nafanya hivi na hivi, wakafanya on your mark, set, pa. Alienda akashinda, aliwacha wale watu kule akashinda. So of course when alishinda hivi akakuja kuhojiwa. Sasa vile alikuwa anahojiwa, ndio nikasema, oh, this is sad. We need to know that we are the superstars. Because before ahojiwe walikuwa na hoji number 2.
Number 2 alikuwa anatoka Spain. So akaulizwa in English, the race was wonderful, you came out second. Please tell us how did you find the race? Wakauliza huyu Mhispania ama kama anaitwa hivyo from Spain, akaulizwa in English, how did you find the race? Hakujibu na Kiingereza, hata hakujishughulisha, hata hakujaribu. Immediately alienda tu paragata korokota paragatia bakata paragata korokota paragatia kutio kutoka pale atia korokota katia, akasema tu vitu. Sasa imagine the CNN ndio wana translate pale kitu wanasema CNN wanaandika, alafu wakafika kwa Mkenya, ule ameshinda number 1, ule superstar Ezekiel Kemboi, this is a wonderful day. It was expected. You've done this before. You won the race. What's your secret? Huh? Pardon? What's your secret? I game. I game. I ran. I ran. I ran. Yes, I ran. I win. Gold medal, gold medal. Alikuwa na struggle kuongea Kiingereza and he's the winner. So the other thing I want to go tell my president is next time we are the winners, we are the superstars. Akikuuliza how was it, aongee tu Kikalenjin, si ndio? We need to do that, si ndio? We need to do that. So ladies and gentlemen, this is it, this is it, this is it, yeah? So uko tayari? Hebu acha niweke, iko tayari? Sawa, chukua sasa. Sasa very simple. Wait, kidogo tu, kidogo hapo hivyo. So this is for my president, yeah? Because I'll meet my president in the next 2 weeks, yeah? So I'll show him this so that I can get a car and a house, yeah? So this house is courtesy of you guys. Nitawaambia nikipata, nitaambia Ben awaambie. So nimebaki Kenya. So which was the last joke I did? Huh? Gani? Ah, before hii yote ilikuwa ya Kihindi. Unakumbuka ya Kihindi? So nitajifanya nafanya hiyo joke, yeah? Alafu nikisimama hivi, mpige kelele. Yeah? Alafu wewe record. Yeah? Alafu mimi nionyeshe president, yeah? Alafu gari na this is true story, yeah? Okay, let's rehearse, yeah? Mpige kelele, yani ma standing ovation, mtupe, yani mtutoe do, mtupe pesa, yeah? Kelele tu, kelele tu, msimame. Okay. Let's try, yeah? Ilikuwa ile ambulance, yeah? Ile ya Muhindi na ambulance. Mko tayari? Okay. Are you good actors? Haya, twende. So nitasema my name is Eric Omondi, alafu nijifanya natoka, sawa? Okay. Maharaj tumka naika maya. Hii ni rehearsals. Maharaj tumka naika maya. Tumka maika raya. Thank you very much. My name is Eric Omondi. Bado, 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 bado. Bado, bado. Hii ni nyumba na gari. Haya, uko tayari? Haya, hebu, thank you very much. My name is Eric Omondi. Like that, okay? So, haya, cameraman, twende. Okay. Haya, twende. Maharaj tumka naika maya. Nahi kol kamanta ya mokaya. Nahi kol kamanta ya. Thank you very much. My name is Eric Omondi. Ya ukweli, thank you very much. Asanteni sana, mbarikiwe.
And don't get you see me.
Audio Jungle. Audio